Huyu gaidi unaona hapa
Pesa ya mzee wangu nipewe. Niende nipange kijana wangu jua iko kazi.
juzi huyu ameingia kwa nyumba yangu amechukua nini? Hebu ambia mama yangu ulichukua, mama yako ulichukua nini kwa nyumba yangu? Ameingia kwa nyumba yangu amechukua all my title deeds, amechukua certificate zangu.
Mimi sijaingia kwa nyumba yako.
Amechukua saa ngapi?
Juzi ameingia ako na kifunguo ya nyumba yangu.
Juzi aje?
Martin, are you sure of what you're saying?
I'm very sure, quite sure.
Jeff,
Martin, mimi
Huyu ni mwizi, ameiba kila kitu kwa nyumba yangu.
sijakuwa hata area, sijakuwa area mimi, unaniingilia tu.
Apart from hizo documents, ameiba $250 in cash.
ameiba nini? Are you sure?
Ndio huyu hapa. Apinge, ndio huyu hapa.
Hapana mama, achana nayo. Mama, unajua kuna vitu yenye
Are you sure?
Daktari.
mimi siwezi.
No, mimi hizo
No, no, no.
Babe, tafadhali.
Chukua hii simu mama tupe pia.
Babe, don't do that. Babe, don't do this to me. Babe, please.
Chukua, chukua, chukua hizo. Chukua hizo nguo.
Babe, nisikie tu babe.
Chukua.
Babe, we can talk about everything.
Acha nifunge mlango yangu mimi.
Babe, usifunge. Babe. Babe, babe, for the sake of our son.
Ona, chukua, chukua.
Babe, babe, just turudi ndani basi we talk.
Just dress up. Dress up, dress up. Dress up tuongee.
Si tunaweza ongea.
Dress up, dress up tuongee.
Baby, we can talk in the house like this.
Okay, amuka, amuka, dress up kwanza.
Baby, see, this is our house.
Amuka kwanza, dress up.
Baby, babe, please.
Chukua, chukua, chukua. Haya.
Baby, tafadhali. Babe, usifanye hivyo. Babe, please. Babe, babe, nisikize tu. Babe, we can talk about this. Babe, babe, baby, tafadhali. Babe, nisikize tu. Babe,
Bro, hata uache avae nguo.
babe, please.
Eh?
Babe, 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 please.
Bro. Sungacha hata avae nguo bro.
Babe, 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 babe.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa nimeambiwa nipigie nani Jeff simu, nimempigia na naona ameandamana hapa na mtu ambaye mimi sijui ni nani. Tunaweza kuwapea nafasi ili wawe tuweze kujua ni nani. Jeff, uko aje?
Niko salama tu, maybe nyinyi sasa sijui mnaendeleaje.
Tuko salama. Uko aje madhe?
niko salama, nashukuru.
Jeff, wewe ndo unaweza tujulisha labda huyu ni nani?
Huyu ni mama yangu, huyu ndo amenizaa, mi ni kijana wake wa pili na anajuana na Martin vizuri sana.
Oh. Kwa hivyo Martin unamjua?
Namjua sasa mimi nijua nashangaa tumepigia Jeff lakini namuona amekuja na Madhe na tukigrow mambo huyu ni Madhe, ni mama yetu ametulea.
Jeff.
Sasa lazima tukimuona hivi tunanyenyekea, tunasikiza amekuja na gani.
Okay, hatukujua Jeff utakuja na madhe ama ilikuwa tu lazima?
Ilikuwa tu ni lazima kwa sababu last time wakati tulijaribu kuongea na Martin, wewe uliona vile ilikuwa, nilikuja nikambembeleza, nimembembeleza sana kutoka ile kitukio ambayo ilikuwa tu ni makosa. Lakini kama analeta kiburi, hataki kusikizana, basi wacha tulete wenye wanajua story yote. Mimi nimekuja na mtu mwenye anajua mambo yote vile ilianza na mahali penye imefikia. Kwa nini huyu jamaa ako na cheo? Yeye anajua ni kwa nini ako na cheo. So mimi nimeleta mtu mwenye pia anaweza patiana side of the story.
Na kabla uja nini, kabla ya hiyo maneno yenye imefanywa ukaleta madhe, ulimguzia kitu yenye ulikosea Martin?
Kukosea Martin aje? Mimi
Hukumkosea Martin?
unajua kuna makosa, makosa ni ile yenye umefanya ukijua umefanya, but kuna ingine yenye inaweza kuwa tu ni accident ilifanyika. Na mambo ingine ikifanyika kama ni mambo ya pombe, hata ukienda court watasema hiyo ilikuwa mambo ya pombe. Hiyo ni kitu angesamea tu kwa sababu sisi tunajuana muda mrefu. Hiyo si mambo ya kuambia Martin.
So kwa hivyo hujaambia mama yako?
Accident gani tena? Accident gani?
Mama usijali, si
Accident.
Accident gani?
Madhe hukuambiwa nani Jeff na Martin walikosana?
Hapana, mi nasikia maneno hapa accident yani.
tafadhali Martin, mimi sitaki Martin, hii
Yeye amekuleta ukijua unakuja kufanya nini?
Mambo gani?
Yeye amekuleta ukijua unakuja kufanya nini?
nimeharibu mingi sana.
Mi naambiwa nakuja kuchukua pesa yangu, pesa ile baba ya huyu alikuwa amepea mzee wa huyu. Kwa sababu amemfutisha kazi tayari. Mtoto wangu sasa anahangaika na already alikuwa na kazi. Sasa mimi nitamanage aje?
Angekwambia kwanza makosa yenye ilifanya akamfuta kazi ni nini? Unaweza laumu labda huyu pekee, unaweza mlaumu na hujui.
Nini? Hebu nisikie mambo ya hiyo accident.
Hiyo unajua Martin, hii mambo lazima tuambie kila mtu. Saa zingine kimwanaume tunanyamazia vitu zingine, tunaongea kando.
Sasa Jeff, tungehandle hii mambo kiwanaume. Nimekuita hapa wewe kama mwanaume, mbona umekuja na madhe? Sasa kama umekuja na madhe, nilikuwa na expect umeambia madhe kila kitu.
Mimi sikuwa nataka
Huyu ni mama yetu ametulea. Si anafaa ajue kila kitu ukimweleza, alafu ndio mkikuja hapa, mkidai hata pesa tunadai, tunikijua tunadai pesa gani na imeingia wapi, na imetokea wapi. Sasa wewe umebeba madhe, umetoka madhe nyumbani umemleta hapa, hujamwambia kitu kimefanyika. Hata madhe pia anajua, madhe unajua vizuri, hakuna vile mtu anaweza achishwa kazi bila makosa.
Na kwanza huyu ni nani amefunika sura?
Huyu achana tu na yeye kwanza, tuache tu, sisi tuongee tu maneno yetu. Unajua sasa hii ni familia.
By the way, ni nani amefunika sura?
Ni nani huyu?
Mwache tu kwanza tuongee vitu zenye zimefanya mkakuja.
Hii ni yetu. Huyu achana tu na yeye, achana na yeye kabisa.
So madhe, wewe ishi imekuleta hapa ni kudai pesa.
Ndio.
Pesa, nataka pesa eh.
Hiyo ndio kitu imetuleta, si mambo ya kudiscuss stories zingine zenye haziko. Martin, why do you want to beat around the bush? Can we just go straight to the point? Mambo ilikuwa ni mambo ya pesa, hiyo ndio kitu ya mwisho. Ile mambo ingine si tumekataa kusameheana. Wewe ndio umekataa kusameheana, mi hata sina shida yoyote.
Unajua mi naona
So okay, juu hujaambia madhe, wacha mimi nikufanyie favor nieleze madhe kitu ilifanyika ndio ukafutwa kazi. Ndio hata madhe pia kama atakuwa na bado na hiyo nia ya kunidai pesa, adai kama anajua nini ilifanyika. Juu pesa hata nikipatiwa huyu madhe alikuwa na pesa nikipatiwa na baba ya Jeff, hatukuwa tumeelewana pesa itakuwa itarudishwa.
Mato, umepeleka hii story mbali. Hii story hata ungeniacha tu niendelee na kazi yangu, tungekuwa tu sawa.
But
Mbona sasa unataka kuweka vitu zetu unazianika zote kila mtu ajue?
Lakini Martin, si nyinyi mmekuwa pamoja tu? Nyinyi mmekuwa like brothers.
vizuri sana.
Mbona mambo ingine mnaleta aibu aibu? Eh?
Sasa madhe, mimi nakuheshimu sana, umetulea na siwezi kataa.
Mm.
Wewe ni kama mamangu. Sababu kila kitu mimi nimekuwa nikicheza na Jeff nini, kila kitu tumefanyia pamoja, tukitembea tunatembea pamoja, tunarudi, tunafika kwako, tunakula, hata saa zingine nilikuwa nalala huko. Ulikuwa unanitreat kama mtoto wako. So sioni haja ya kuficha mambo mengi. Jeff, mimi tumefanya na yeye kazi, tumekuwa na yeye, tumekuwa kuanzia utotoni, hata kazi vile nilipata nilimuweka huko tukaanza kufanya na yeye. Ndio hiyo urafiki wetu. Lakini kuna jambo Jeff alinifanyia. Jeff, mimi nikitoka kazini nilipata Jeff kwa nyumba yangu, kwa bedroom yangu na bibi yangu.
Ui, Jeff. Jeff.
Martin, vitu zingine nilikuwa mambo ya pombe.
Jeff.
Hiyo ni mam, mnajua vizuri mimi sijawahi kuwa hivyo.
Jeff. Surely, surely, nimekulea kwa kanisa na nimekulea na all my respect. Oh, surely, surely, Jeff.
Mama, hata ikukuwa hivyo.
Bibi yake.
Hapana, hata tukufanya kitu yoyote mbaya.
Nini kwa nyumba ya wenyewe with the wife alone?
Si alikuwa ameniambia nimpelekee vitu ma shopping shopping huko, nilikuwa nimemchukulia, alikuwa anasikia vizuri. Kulikuwa na birthday, so hakukuwa na so alikuja tu akajump to
To make the matters worse, hiyo time
Au,
conclusions.
Jeff akiwa kwa nyumba yangu alikuwa amemaliza kwa nyumba yangu 2 days, and that time Mama Gift
au, au, Jeff.
Mam, si hivyo. Wewe unaweka chumvi
hakujua kama Jeff ako around.
Eh?
hapo.
Mama Gift hakuwa anajua Jeff ako around.
We.
Bibi yake hata kuwa najua wako.
Kuingia hivi nikapata Jeff anatoka kwa bafu kuoga.
Wapi walikuwa wapi?
Kwa bafu ya nyumba yangu, kwa bedroom yangu.
Doing what? Jeff.
Mam, hapana, haikukuwa hivyo.
Jeff.
Mam, imagine, imagine, imagine.
Ekango tabia. Jeff. Eh?
We, si umwambie nini unachoma picha hivi?
Hebu mnielezee
Mato
Sasa wewe
vizuri ni nini Jeff?
imefika hii point.
hujaambia mama yako hiyo maneno, si amefika hapa acha
Yeah?
Okay, basi.
ajue tu kwa sababu ulimficha.
Mato tunajuana kama mabro, hivi ndio imefika hapa.
Eh?
Mimi nikidanganya madhe, tulikuwa na huyu. Tulikuwa na huyu kijana, hebu wewe mwenyewe.
Ah, mambo ingine mimi amjanileta hapa kusikia mambo ya usherati.
Mam, hata si mam, ni mambo tu ya pombe.
Ni hiyo. Pombe gani na usherati gani zinaingi? What were you doing? Jeff,
Bibi yake aliniambia tu nimsaidie kuweka vitu kwa bedroom.
akumsaidia kwa bedroom.
Alikuwa anasongeza mizigo.
Alafu mkiweka vitu mnakuwa uchi.
I cannot take this.
So madhe, umeona sababu yenye ilifanya, umeona sababu ilifanya nani Martin kuachisha huyu?
I cannot take this. Hata mi ninarudi nyumbani. I cannot take this.
Mam, ilikuwa makosa na ni mara moja tu.
Ni mara moja.
Mimi ni mama wa kanisa na
Uko sure
Wow.
heshima
ni mara moja, Jeff?
Ni mara moja.
zangu, kusema ukweli.
Madhe, mimi
Eh?
Hii ilifanyika tu
nakuheshimu.
Jeff.
accident.
Mimi nakuheshimu sana madhe.
Jeff.
Nilimwomba hata msamaha.
So kwa hiyo nyumba umekuwa mara moja.
Ungenisamea tu, historia ingeendelea hivi.
Kwa hiyo nyumba ulikuwa mara moja. Kwa hiyo nyumba ya nani ya Martin umeingia mara moja.
Si
Mara moja mara moja namna gani? Wewe ulisikia wakisema vizuri amemaliza hapo siku ngapi?
Oh my God. Jeff.
Mbili.
Si yeye mwenyewe aliadmit alimaliza siku 2 hapo ndani.
Akifanya nini?
Na hata kando na hivyo tumeambiwa hapa Jeff ni mtu ameanzana na huyu.
Jeff.
Mam, ilikuwa makosa.
Ah, madhe.
Jeff.
Mama haki na wewe mam. Si unanijua mimi.
Eh? Ukava kuja.
Ah, madhe hapana. Kaa tu chini tuongee please. Kaa tu chini tafadhali.
Naomba mtulie kidogo, naomba mngetulia tu ili tujaribu kusuluhisha hii maneno.
Watu unachoma picha sana.
Madhe, kaa tu chini. Si umefika hapo umetaka kujua.
Unajua mimi nilikuwa nimekuja mambo ingine nasikia ingine.
Eh, si umetaka kujua mbona mtoto wako aliachishwa kazi.
Si tumekuja mambo ya pesa. Wewe kwanza hebu hiyo pesa ulisaidiwa.
Ah, ah, hebu ngoja, ngoja kidogo Jeff. Hiyo ingine ndio sasa I want, eh?
Mam, hizo ni manan issue. Vitu imefanyika mtu akiwa hizo ni manan issue.
It is an issue, it is an issue.
Hizo ni mambo ya pombe.
Ah, madhe, please.
Mam, hiyo ni mambo tu ya mam.
Kaa tu chini tuongee please tafadhali.
Wewe mazee unachoma picha bana.
Auwa.
We, nini mbaya na wewe?
Unajua huyu mtoto nimemlea kwa kanisa.
Huyu kwanza alikuwa anashikwa shikwa na bibi yangu na alikuwa na smile.
Eh? Nani?
Huyu yeye pia kuna hiyo tabia.
Hebu mniambie watoto mmekuwa aje?
Mwambie, si mwambie, si umesema unasema story yote.
Mnanitoa nyumbani na kuja kwa mambo ya usherati, mambo ya kama hii, mambo ya aibu.
Hebu sema story yote.
Madhe, mimi unanijua vizuri na heshima zangu.
Eh?
Sasa Jeff akakuja hapa na bibi yake wakiongelea to the same same issue. Bibi yake alijaribu kuniguzaguza, si nilimfukuza.
Ebu nyamazeni kwanza.
Nikamfukuza.
Ebu Jesus.
Ulimfukuza ukismile.
Ebu nyamazeni kwanza. Juu ile mambo nimesikia sijawahi sikia Jeff.
Mam, ilikuwa tu ni makosa ya mara moja na nilikuwa mam, ilikuwa tu ni pombe.
Akiangai sijawahi sikia Jeff.
That day ilikuwa kwa sababu ya party ndio nikakunywa.
Pombe gani ya kufanya unaenda lala na bibi ya Mike yake ya Martin?
Hata sikulala naye sana.
This is like your brother.
Yes, mi namrespect sana, but yes, sasa unajua yeye ananifukuza job na mi am his brother.
This is wewe.
So watu husameheana.
So what is the excuse of sleeping with the wife? Surely.
I did not sleep with her knowingly, mom.
Surely.
Ilikuwa tu ni pombe.
Surely nijitolee hivyo Jeff, nikulee vizuri. Hiyo tu ndio ungenipatia zawadi, si ndio? Oh my God.
Unajua hata sisi issue yenye imefanya tukawaita hapa sio
Oh my God.
Umechoma picha mbaya.
hii.
Unanichomea picha mpaka kwa mokoro.
Oh my God.
Kwa paro wangu.
Ungemweleza before kuja
Made, naomba tukae chini
Oh my
na yeye hapa. Wewe
tuongee.
God.
umekuja na yeye kudai pesa,
Eh?
Naomba
hujamueleza
Ai, ai, ai,
tukae chini tuongee.
everything.
ai, ai, ai. Unajua hiyo ni nini hiyo kitu ya kulala na bibi ya huyu?
Hatukuwa tuongee hiyo mambo yote. Tulikuwa tuongea mambo ya pesa.
Mama tulia, turudi tu kae chini.
Kaa tu chini.
Oh, na huyu ni nani?
Kaa tu chini, kaa tu chini mama.
Huyu utajua ni nani baadaye. Kaa tu chini hapa tuongee tafadhali. Ah, Madhe hapana, Madhe hapana.
Mam, si hivyo. Mam, mam.
No, nguko na leo, leo.
Mama kuja tu, achana tunaye, kuja tu kae
Madhe kaa tu chini.
Mm?
chini.
Achana tu na yeye wewe, kaa tu chini.
Nimalizane na huyu kijana
Ndio
Sawa, muache
yangu kwanza.
umenichomea picha yani.
tu.
Umenichomea picha hivyo
Muache tu.
Hata mimi sio wangu, sijui ametoa hizo tabia wapi Jeff.
bro.
Hapana, muache tuongelelee kitu yenye imetuleta hapa, yenye imefanya tukawaita.
Kuanzia lini Jeff ulianza hiyo? Eh? Na uko na bibi yako, kwani utosheki? Unachukua bibi ya Mato?
Bibi yake ndo alisema atosheki hata.
Hata kama alisema.
Yeye ndo alisema, bibi yake ndo alisema mam.
Hata kama
Mimi hata sikuwa hapo.
alisema ndio ulale naye.
Niwekea pombe na mom, you know what alcohol does.
Oh my God. Wewe ndio mbua, si ndio?
Oh, nakumbuka even dada alikuwa analewa, tunaenda tunamchukua kwa bar.
Hakuna baba yako hakuwa msherati. Usherati utaniambia.
Lakini alikuwa anakunywa, lakini mimi ni vile sina
Madhe, Madhe tafadhali.
Kuja hapa.
experience kama yeye. Wewe umenichomea picha bana.
Ungemueleza before kuja na yeye hapa.
Madhe kaa tu chini tafadhali.
Ah ah, mam, mam.
Shida yako nini?
Mam, mam, kaa tu chini uongee.
Wampika nini? Acha nikupige kwanza.
Ona, ona sasa unapandisha madhangu pressure.
Ah, mama de tulia, tulia, kaa tu hapa chini.
Madhe kaa tu chini tafadhali. Kaa tu chini
Hawa.
Kaa tu hapa
tafadhali.
My God, my God.
chini madhe. Kaa tu hapa.
Mam, kaa tu chini,
Hebu ngoja kwanza.
Kaa tu hapa chini tutulie.
achana na huyu msee.
Hey, mambo ingine ni aibu.
Kaa chini.
Tumekuja kuongea mambo ya
Si
Kaa chini.
pesa.
ungeambia Madhe hii vitu kabla
Ungemueleza haingekuwa hivi.
Na huyu ni CID ama ni nini?
hujafika hapa. Wewe hukumwambia hapana.
Ah, huyu ni daktari, achana tu naye.
Huyu ni daktari tu wa kinini.
Kaa tu hapa.
Jeff akiangai mwa.
Kaa tu chini mama.
Umechoma picha, vitu vingine
Jeff,
Hebu kaa chini Jeff.
tunaongelelea tu kando.
Kaa chini.
So Madhe umejua kitu?
of all the people ulienda tu ukatafuta wa huyu, si ndio? Wa huyu.
Sasa bibi yake ndo alikuwa ananitafuta, alikuwa ananitumia messages sana.
Sawa. Mama Ndeka,
Madhe kaa tu chini
Aliniambia
si unasikia vile bado anaongea?
tuongee.
atanipatia
Huyu sijaza,
Yaani
promotion that is
mimi sijui imetoka wapi hiyo.
bado hata feel, bado unasikia vile
Mom,
Mimi sija, huyu kijana ukajua
anaongea?
huyu achana na yeye.
venye nimemlea.
Wewe unapandisha tu watu pressure haki.
Ukajua venye nimemlea.
Sawa, Madhe kaa tu chini
Mimi najua
Hey my
basi tuongee.
mam, umetulea na yeye najua.
eh?
Najua. Vile umemlea ndio umenilea hata mimi pia mimi najua umetulea na kanisa,
Hey. Ni uchungu, ni uchungu.
We, story ya do iko aje?
tumekuwa tukienda kanisani.
Pesa, pesa.
Kaa chini.
Mam, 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 simwambie ile pesa dada alitoa.
Nani?
Mi hata nataka kusikia hiyo mambo ya usherati.
Madhe,
Lakini no nguko na Jeff nondo kusema tu ukweli.
Aki mam, mam. Mam, nisamee mam.
Eh?
Madhe kaa tu chini tuongee.
Mam, amechoma picha. Huyu amechoma picha.
Kusema ukweli, mi nakuja nafikiria ni mambo decent. What is this?
Madhe kaa tu chini tafadhali tuongee, please.
Mambo ingine unafaa unanyamazia pia wewe. Acha kanugu hivyo.
Na mimi ni mama, hata msinichukue nini?
Wewe nimekaa na wewe,
Sawa.
Mi ni mama wa kanisa, kindly.
nimeficha siri zako ngapi? Wewe unakuja unaongea tu vitu live.
Kindly.
Vitu vingine hata uko na mauchungu, unanyamazia unakuja unaongea na baadaye.
Kaa tu chini please mama.
Unapandisha watu pressure
Hawa.
Kaa tu chini tuongee.
bure.
Kaa tu chini. Unajua hata kitu nimefanya tukawaita Jeff, sio hii maneno yenye tunaongelea saa hizi.
Hawa.
Ni maneno tofauti sana nimefanya tukawaita hapa.
Madhe kaa chini.
Madhe kaa tu chini tafadhali tukueleze.
Sijamaliza, madhe sijamaliza.
Na huu ni nani? Huu ni nani hapa?
Ah, utamjua, kaa tu chini utamjua.
Kaa chini alafu
Ninaonekana hapa kuna bad news after bad. Jeff, where you?
kaa chini ndio tumjue.
We tamundu nye aki
Kaa chini tumjue.
Mam, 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 nisamee.
hapana. Mimi nimeshawahi kukuninio hivyo.
Mam, ilikuwa tu ni pombe ya siku moja mam. Hapana.
Siku gani?
Ilikuwa tu ni hiyo siku tu ndo nilikunywa nikashtukia sijielewi.
Ikalabu?
Kaa tu hapa Jeff.
Wewe unanichomea picha bana.
Punguza hasira tafadhali.
Hai. Nini ingine sasa? Mnataka kuniambia?
Bado nilikuwa naongea mama. Sasa hiyo mambo ndilifanyika, nikafanya na hiyo hasira nikafanya nikaachia Jeff kazi. Hata sikuwa nimemwachisha kazi, nilikuwa nimempatia suspension. Lakini bado hata yeye mwenyewe haja feel any remorse, bado ananiongelesha vile anajua. Hata bibi yangu akiwa hapa, hata angekuwa hapa sasa hivi ungesikia vile wangekuwa anajifanya hapa mbele yangu. So hiyo ndio hata kitu inafanya hiyo kazi inaweza msimamisha kabisa. Sasa hiyo si kubwa sana.
Lakini Martin, you and Jeff are like brothers.
Yes. I know.
Ndio ame hey. Ooh, my God.
Mtu akikosa unamsamea.
Watu wanaongeanga, si ndio? Kijana yangu. Eh? Kumleta hapa huku ni wapi sasa? Mambo kama hii ya aibu. Eh?
Sasa mam, mimi sijakuwa na nia ya kuleta Jeff ama mfanya Jeff afukue nini.
Eh?
Jeff mwenyewe hajai feel remorse.
Anytime nakuja namuulizia hii maneno yake, yeye anaongea vile anataka, vile vile yeye anatoshelesha bibi yangu, mimi hakuna kitu nafanya kwa nyumba yangu. Hmm? Wewe madhe, wewe unajua vizuri hata kama ni nini, mimi ni binadamu
Lakini
Mami, imagine nilimuomba msamaha.
na pia mimi niko na moyo.
nyamaza wewe.
Hmm?
Nilimtumia mpaka message just to tell him sorry.
Nyamaza Jeff, ile umenifanyia imetosha.
Amekataa kunisamea and we are supposed to be brothers.
Hata mimi niko na moyo na kama binadamu naumia.
Lakini
Kama sasa mtu anaweza lala na bibi yako na bado ukimuuliza na kuongelesha vibaya, kama binadamu mimi nashindwa kuvumilia mpaka si hati
Sikuongea vibaya, wewe ndio uliniachisha kazi. Wewe unataka nikule wapi?
Martin, unajua nimetoka mbali.
Unajua
Nimetoka mbali, nimetoka Mombasa. Just to come and sort this issue. Eh? Mimi kama mzazi niko na wengine wadogo wa huyu bado nalea. Eh? He was my hope, everything hope. Babake aliaga na aka make sure we were very good friends with this family. I mean,
mimi madhe, what I can do and I'll not go what I'll not go against ni agreement yenye tulikuwa nayo na father, which is we was baba Jeff.
Sio kufikishana hapa hapa.
Mimi wewe kama madhe nitakuwa nakusaidia, sina shida, anything ukitaka mimi nitakuwa nakusaidia. Mimi nimegundua hii pesa kidogo Jeff anapata inampatia kiburi, inafanya anafanya vitu zenye anafanya hizi. So Jeff naye sitamrudisha kazini hivi rahisi, lakini wewe ukiwa na shida yoyote ya pesa madhe, ukinipigia simu mimi nitakupatia namba yangu ya simu uko nayo, unajua kwa nyumbani kwangu, unajua bibi naye sina sahi juu hata hiyo sindi siwezi kaa naye, endelea kukaa naye.
Martin, I'm so sorry.
Nikioa bibi mwingine nitaleta kwako, utamjua, utachukua namba yake.
I am sorry on behalf of my son.
Yeah, and I know.
I am very sorry because kitu kama hiyo sijaisikia kwa familia yetu. Si unajua bwanangu alikuwa bado jeshi na alikuwa bishop. Eh? Sasa mimi niko mama wa kanisa, hata sijui mnanichukua nini ya nini hapa. Eh? Na huyu ni nani? Tena
So, unajua unaona madhe kitu yenye imefanya tukakuleta
huyu ni nani?
Huyu ni daktari.
ni daktari.
Huyu ni daktari. Na sasa huyu daktari ukimwona hapa, kuna kitu kingine tena imefanyika kubwa kuliko hata hii yenye tunaongelea. Hii yenye tunaongelea hii ni ilikuwa tu ya
Tafadhali msiniongezee mambo ingine. Msiniongezee.
sasa hata mimi hata nikiwaita hapa
Hii ni mambo gani hiyo unaongea nini? Useme kitu unasema.
Jeff, just keep quiet.
sijawaita juu ya hii mambo ya pesa. Hii mambo ya pesa mmekuja tu nayo nikashindwa nayo. Lakini hata madhe ulikuwa kwa hii meeting mzaa yake nipatia pesa. Ulikuwa kwa meeting tulikuwa na wewe hapo. Mzae hakusema hii pesa itakuja irudi. Sasa sijui Jeff naye amekuja amekuambia ati hii pesa mimi nataka kukupatia ni gani. Juu mimi ukiwa na shida ya pesa si unanipigia simu na kutumia. Lakini sasa hii yenye sasa Jeff amekuja hapa akidemand sijui ni gani, juu yenye pesa yenye mzae alinipatia ilikuwa 450,000, nakumbuka vizuri. 450,000 haikuwa eti nita refund. Mzae alinisaidia akasema nimekuwa kama mtoto wake na akanisaidia. Sasa sijui ni gani yenye mnataka hapa.
Sasa kama ulisaidiwa na mzae, mbona mimi unaniachisha kazi? Na ulisaidiwa na mzae wangu?
Martin, in all due respect, you are my son.
Yes.
Sasa tutoke kwa Jeff sasa. You are my son. Na watu wanafanyanga mambo. Na although I don't see advice hiyo alifanya ni mzuri, lakini hiyo mtoto hayuko kazi. Eh? Na ako na watoto. Eh? Na bibi yake ndio huyo alikuwa housewife. Eh? Surely.
Wewe unataka nisaidie.
Hata huyo bibi yake amekwambia ako naye. Si waliachana na bibi yake juu ya hii maneno? Hata hajakueleza.
You have no idea.
Hajakueleza.
Jeff, Jeff.
Unaongea mingi. Kwani umekuwa reporter? Umekuwa reporter Mato?
Jeff, hebu nyamaza.
Ulianza kuwa reporter lini?
Ni nini ingine sijui huku?
Ah, huyo anaongea vitu mingi sana zenye hata zingine sijui.
Ni nini ingine sijui?
So madhe,
So wewe unasema siko na bibi yangu. Bibi yangu basi ako wapi? Wewe ndio uko na yeye?
what I know madhe,
Ambao vinja.
Ah, huyo unaingilia familia yangu.
weka chini. Weka kaa tu chini. Wewe umeleta madhe ndiye ajue ukweli. Weka tu chini. Hatujaambia madhe, hujaambia madhe, hujaambia madhe mama Gift alienda.
Tulikuwa tunakuja kuongea mambo ya pesa. Wewe unaongea mambo mengine kando yenye haisaidii mtu yeyote.
Yaani unanitoa huku kote vitu za aibu hapa.
Unangoja kumwambia lini?
Gift ameenda holiday atarudi.
Sasa madhe huku unajua kama Magift alienda.
Mimi sijui. Mi napiga simu naambiwa tu wako sawa, wanaendelea vizuri. Mi nitajua nini? Eh?
Sasa madhe, mimi hiyo mambo ya pesa hiyo si hiyo tusiongelee juu hatukuwa tumeelewana tutarudisha hiyo pesa kwanza.
Oh my God. Ona.
Kitu imenileta hapa kubwa.
Eh, ati utarudisha hiyo pesa?
Kitu imenileta hapa kubwa.
Tunasema utarudisha hiyo pesa.
Kitu imenileta hapa kubwa yenye imefanya nimeita huyu Jeff hapa.
Utajua.
Martin, Martin,
Jana juzi.
Mams, umwambie hiyo pesa inafaa kurudi.
Martin, hapo sasa umeingia pa pesa. Pesa ilikuwa ya mzee wangu.
Ilikuwa ya mzee.
Najua.
Ni ilikuwa ya mzee wangu, akapatia mzee wako ili kijana aingie kazi.
Najua.
Na sasa kijana hayuko kazi. Liwe liwalo, hiyo pesa pia ni right yangu as a parent na yake, ama umrudishe kazi.
Kijana aliingia kazi, kijana mwenyewe akaharibu kazi.
Eh?
Kuharibu kazi. Wewe ndio mi kama niko ofisi mimi wanaenda job. Hii mambo ingine yenye ilifanyika ingine ni mambo ya civil. Na hiyo ni mambo ingine hata ufai kuleta.
Martin, tuliza hasira. Na usifanye nifanye kitendo ingine.
Na sijui hata kwa nini tunaongelea hiyo maneno hapa. Sisi tunafaa kuongea, tunaongelea mambo ya
Eh?
Mimi kitu imenileta hapa kubwa si mambo ya pesa ama nini.
pesa ama kazi.
Hiyo pesa mimi nilisema kama nitawapatia pesa nitawapatia out of my own goodwill, lakini si eti nitakuwa nalipa deni. Siwezi lipa deni juu sina deni. As far as I'm concerned, sina deni yenu.
Deni iko, deni iko Martin.
Kuna deni.
Sina deni yenu.
Deni iko.
Unajua, acha nikwambie, umeingia.
Deni iko. Deni iko. That was my, mimi mwenyewe nilikuwa hapo na mzee wangu akipeana pesa. Deni iko.
Iko.
It was not agreed that inafaa ikuwe refunded.
Usiseme deni hakuna.
Deni iko.
Usiseme deni hakuna.
Deni ndio hiyo unaambiwa iko.
Mato. Deni iko.
So the thing
500 Kenya shillings. 500,000.
that you can do ilikuwa 450. So unaona hata mjui
Wekelea juu unaona hata wewe una huruma.
Nani Martin anasema ni 400 and
Martin, hauna huruma.
ilikuwa 450.
Ni 500 ama
Kijana yangu ndio alikosea na unaona sijafurahia na sijafurahi mpaka sasa, lakini pesa yangu nipewe. Pesa kijana ama arudishwe kazi.
Mimi nasema na tena nitarudia kusema.
Two things. Hakuna kitu unatuambia ati utaturudisha
Martin, you cannot do that.
I'm saying this na narudia kusema hii tena.
goodwill. Kirauni imekuingia.
Nitasema tena narudia kusema. Pesa nilipatiwa 450,000. Na hii pesa haikuwa ni refund.
No, it was 500.
It was 450.
It was 500.
Mimi ndo receive pesa. I have all the documents, everything I can prove.
Leta basi. Pesa leta.
So the thing is, it was not agreed that nitarefund hii pesa. So mungekuja kwa upole mniombe mseme mnataka pia mimi
Wewe hujui, your dad anajua,
Martin,
niwapatie
mama atakwambia.
Martin.
pesa, at least muone vile mnasimama, ningefanya hivyo.
Martin, kusema ukweli, hapo hiyo line unaanza kuingia, umeingia mbaya.
Hiyo ni kirauni.
Kwa ile heshima nimekupea, like, you are like my son.
Kukua colonel imekufanya unaona kirauni iko kwa kichwa imejaa.
Sasa I
Eh?
Unafukuza watu job, unakatalia pesa.
wonder how you people are coming here. No. I wonder how you people are coming here
Eh?
We are coming to do what?
claiming that you want the money.
We
You people.
Hence,
are coming to do what?
Unaita madhe you people.
huyu,
Madhe alikuwa anakuongezea supu unamuita you people.
You are what people here?
listen, mam,
Madhe alikuwa anakuongezea.
Eh?
nakuheshimu sana, sikiza. Huyu amekuleta hapa kuja kudai pesa na huyu
Na pesa, pesa. Martin, wewe ni kijana mdogo sana kwangu. Hapana, hapana, mi nataka pesa.
gaidi.
Mi nataka pesa juu
Unaita gaidi.
Madhe, tafadhali.
Martin, unajua nini unapandisha watu pressure, eh?
kijana wangu ndio ni gaidi. Simesema ni gaidi. Mi nataka pesa. Mambo ya ugaidi tumeweka chini. Pesa ya mzee wangu nipewe.
Huyu gaidi unaona hapa
Niende nipange kijana wangu jua iko kazi.
juzi huyu ameingia kwa nyumba yangu amechukua nini? Hebu ambia mama yangu ulichukua, mama yako ulichukua nini kwa nyumba yangu? Ameingia kwa nyumba yangu amechukua all my title deeds, amechukua certificate zangu.
Mimi sijaingia kwa nyumba yako.
Amechukua saa ngapi?
Juzi ameingia ako na kifunguo ya nyumba yangu.
Juzi aje.
Martin, are you sure of what you're saying?
I'm very sure, quite sure.
Jeff,
Martin, mimi
Huyu ni mwizi, ameiba kila kitu kwa nyumba yangu.
sijakuwa hata area, sijakuwa area mimi, unaniingilia tu.
Apart from hizo documents, ameiba $250 in cash.
ameiba nini? Are you sure?
Ndio huyu hapa.
Ah, hapana mama, achana nayo.
Apinge, ndio huyu hapa.
Mama, unajua kuna vitu zenye
Are you sure?
Daktari.
mimi siwezi.
No, mimi hizo ni
Kuna
No, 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 no.
zenyu.
zenye unaweza ni accuse
Ah ah.
Wacha daktari approve.
of, kuna zingine huwezi ni accuse of.
Wacha daktari approve.
Kijana, kijana sikia.
Wacha daktari approve.
Daktari anafaa kutibu watu
Daktari mgani?
Ndio huyu hapa.
ama anafaa kuprove nini?
Ndio huyu hapa.
Huyu ni daktari.
Huyu ni daktari wa wapi?
Huyo ni CCTV.
Hmm?
Simtoe hizo nguo mama. Tafadhali.
Ni nani huyu?
Kwa tuna heshima tafadhali.
Hebu simama, ni nani?
Usimtoe hizo nguo tafadhali.
Mna claim mmeiba vitu zangu worth more than 5 million, mnakuja kuclaim hapa mnataka
Huyu ni nani huyu by the way?
Daktari wa saa ngapi?
450.
Huyu ni daktari wa wapi?
Okay, madhe, uko nasikia hiyo story yenye ni Martin
Hata huwezi ni accuse nimeiba na una evidence.
I have evidence.
akanakwambia.
Full evidence.
Extraordinary
Mimi mumenipanga
Mtoto wako kuna vitu zenye
claims require extraordinary evidence.
kuniua.
Where is the evidence that nimeiba?
Martin, Martin, with all due
Evidence iko wapi?
Evidence is here.
respect, mi nataka pesa.
Eh, nionyeshe hiyo evidence kama unasema.
Huyu kijana ameiba mali yangu yenye iko worth more than 5 million, mnakuja
Hiyo
Nimeiba aje?
hapa kudai
ni yenyu kwa sababu hamjawahi solve,
Nimeiba aje?
450,000.
hamtaki kusolve, hamtaki kusolve.
Mama unaona sasa? Mama unaona?
Mi najua mambo ya pesa ya mzee wangu.
Mama si umeona?
Hiyo ingine mtasolve nyinyi peke yenu.
Eh. Pesa iko wapi?
This guy is not at work.
Tumekujia pesa, wachana na masiasa mob.
Mi ndio nawatumia pesa wanakula.
Hakuna
Nimegundua umekuwa reporter siku hizi.
Eh?
vile mtataka mimi tena nitoe pesa yangu 450 niwapatie na mko na vitu zangu, documents zangu.
Mi ndio namfeed saa hii, saa hii.
Daktari, fanya mambo yako.
So unatafuta mbinu ya kukatalia hiyo
Daktari gani?
Fanya mambo yako nipate hizo vitu zangu.
pesa.
Daktari anafanya nini huyu?
Ni kama wamekataa. Wamekataa kusikiliza. Hebu fanya mambo yako tupate hizo vitu.
Unajua habari zenyu kwanza, unajua hata mlifika kama hatujasalimiana. Najua mmefika tu kama mmeanza maneno mingi na jambo ambayo imetuleta hapa. Najua mnajiuliza mimi ni nani.
Mama huyu jamaa sikupandishe pressure. Pesa hiyo lazima utapewa.
Mimi ni daktari tu wa kawaida na mimi
Daktari wa kazi gani na pesa inatakikana?
Nani mgonjwa hapa?
Nataka pesa yangu.
Nani mgonjwa hapa nataka daktari?
Since hakuna maelewano hapa, mi nataka pesa.
Kama uko mgonjwa, wewe ungeenda hospitali badala ya kuleta daktari kukuja hapa hivi.
Si mnataka pesa.
Sisi tumekuja mambo ya pesa, eh.
Wewe unataka pesa, si ndio? Unataka pesa.
Pesa
Nataka pesa.
Tulieni msikilize daktari.
ama kazi.
Tulieni msikilize daktari. Si mnataka pesa? Tulie msikilize daktari mpate pesa.
mungekaa tu chini, tungekaa chini tu,
Sasa tukae chini tafadhali.
Nee.
tungekaa chini tuongee ili tujue vile tunasuluhisha hii maneno.
Daktari wa wapi?
Kila mtu mwenye anataka pesa tulie asikize daktari.
Tukae tu chini tuongee.